Migodi wadogo wadogo huko Nyatike, kaunti ya Migori wameendelea kulalamikia kile wanachokitaja kuwa ukiukaji wa haki zao za kibinadamu. Wengi wao hawana leseni za kazi, huku kampuni za kigeni za uchimbaji migodi zikiendelea kunufaika pakuu kutokana na eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa dhahabu na kusababisha uharibifu wa mazingira, huku wakati huo huo wakitishia maisha ya wakazi. Hivi majuzi watoto wawili waliaga dunia baada ya kuta za migodi waliokuwa wakishughulikia kuporomoka. Migodi ya Macalder huko Nyatike, kaunti ya Migori ni mojawapo ya maeneo yanayoripotiwa kuvamiwa na kampuni za kigeni za uchimbaji migodi. Eneo hilo lina mipasuko mingi kutokana na kulipuliwa. Tunawapata wachimbaji midogo wadogo wadogo wakichokora chokora kwenye vifusi kutafuta dhahabu. Wanasema kuwa ingawa eneo hilo lina rasilimali nyingi za madini, wakazi hawanufaiki.
The Chinese invaded this place. They are using very big machines, and whenever they use these big machines, our people, the local artisanal miners, succumb to the dangers of the mines.
Sisi wananchi tumebaki na vifo ambayo tunaangalia tunaona, lakini mali yote imeenda.
Wengi hawana leseni za uchimbaji madini.
Na sheria ya Kenya inasema kwamba hakuna siku ambayo watakubalia mgeni kutoka nchi za ngine kuja kuchimba gold hapa eti iko na license, na hii yake imepata wapi?
Wakazi wanasema kuwa uharibifu wa mazingira umefikia kilele. Migodi hiyo ni hatari.
Currently we are mourning two of our brothers.
Hii wameacha kama wanatengeneza sisi tukule ama tukufe sisi wote.
Mnamo mwaka 2018 mahakama kuhusu mizozo ya ardhi na mazingira iliyoko mjini Migori iliagiza kampuni moja ya kigeni ya uchimbaji madini kurejesha sehemu ya kilima cha Macalder ambacho kiliharibiwa kutokana na kulipuliwa. Utekelezaji wa agizo hilo huenda ikachukua miaka mingi. Mwaka huo huo, mbunge wa Nyatike Tom Odege alitoa makataa ya siku 10 kwa wachimbaji migodi wa kigeni waondoke. Tume ya kutetea haki za binadamu nchini imesema kuwa imeshangazwa na jinsi maafisa husika walivyozembea katika kushughulikia swala hilo.
We are seeking to explore both our legal mechanisms and also out of court mechanisms to ensure that justice is served.